Ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Shughuli ya usajili wa makurutu wa polisi eneo la Naivasha ilikumbwa na changamoto nyingi, hali iliyosababisha kuendelea hadi saa 5 usiku badala ya kufungwa saa 11 jioni kama ilivyopangwa. Maafisa walioongoza shughuli hiyo wamesema ucheleweshaji ulitokana na ukaguzi wa stakabadhi na juhudi za kuhakikisha uwiano wa makabila mengi yaliyomo mjini Naivasha. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaangazia undani wa taarifa hii.
Chairman of the recruitment committee at Lodwar within Turkana County, and we are able to recruit 18 officers who will be distributed at the National Police College and the campus here, the campus B in Embakasi. Among the selected one, we have four females and 15 male who will be distributed equally. So that is it. It was a successful and we are happy with that. Most of them were medical issues and about height and body features, but most of them are well qualified. They have a D plus, they have a D in languages, and that was it.
Napenda kuambia Waziri Murkomen kwamba vitu ambavyo vimefanyika hapa leo si halali na si ya haki. Manake ni National Police Service itabakia kwa watu wa matajiri na mabonyenye, ndio manake mwisho ya siku they don't deliver. What they end up doing, receiving like wanachukua, they are doing corruption right, left, center. Kindly, mulisema kwamba recruitment itakuwa free and fair. Hiyo free and fairness iko wapi kwa si maskini? Twende tuuze shamba kidogo yenye tunakaa naye nyumbani, tununue kazi. Ama tutazidi kuishi unataka tuuze plot, tuishi kwa plot. Tuuze shamba tutafute kazi ambaye haiko.
Recruitment ya Turkana ya leo ni mbaya kabisa, tunakuomba mahali huko. Kuna watoto yatima hapa hawana baba kabisa na mama wenye hata hawana watoto. Heri mimi hata nimebaki kwa watoto wangu. Kuna watu hawana hata hawana wazazi wote wawili, wanawachwa wametoka na makaratasi kama wanalia. We uko wapi kama wewe ndio unasimamia mambo ya recruitment iko hapa? Afadhali hata kama ni mambo ya fair iwe fair. Chief awe anapatiwa ruhusa, aende ajue zile maboma ambazo ziko chini, alete barua mpaka pale kwa station ama mahali wanafanya recruitment, wajue ni watoto yatima au wajiwezi, ili watu wao wanaajiriwa. Kwa sababu wakati wanatumia hiyo barua za kutoka huko, watu wanatuma watu wakuje waandike watu hapa, wanakuja kuandika watoto yao.
Upate umefaulu kila kitu, mbio uko sawa, zoezi uko sawa, mwili uko sawa, lakini mwishowe unawachwa, wanachukua mwenye hata hakumaliza mbio, wanaokota huko nyuma, wanaleta ende anapata kazi. Wanakuja wanapata mwingine hata hakukua, wanakuja na gari yeye anapata barua. So sisi tuko na machungu, tujafurahia, tunaomba tu next time kama itakuwa free and fair, sababu kila wakati tumejaribu mpaka tumechoka.
Tuangazie mengine.